MFALME ZUMARIDI.
Basi nami namshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema na rehema zake, kwa aliyosema na mimi katika kipindi cha maombi. Basi watumishi wa Mungu, wakati tumeanza mahali hapa, tulianza kwa kuabudu. Baada ya hapo tukaingia kwenye maombi. Mwanzo sikuwa nikiona kitu chochote, tuliendelea kuvunja kwa muda. Basi nikamwona Mfalme Zumaridi akiwa mbele yangu, akanambia sasa twende, twende, twende. Basi nikawa nimetoka katika ulimwengu wa mwili, nikawa nimeingia katika ulimwengu wa roho. Moja kwa moja tukawa tumeshuka kuzimu, lakini sikuweza kujua ni kuzimu ya ngapi. Mfalme Zumaridi akaniambia, nataka nikuonyeshe pia kuna agano ambalo limefunga wanadamu duniani, Lakini wanadamu mpaka sasa hivi wanatumia hicho kitu na wanaendelea kutumia na hawajui, lakini kinazidi kuwafunga kwa namna moja ama nyingine. Basi watumishi wa Mungu, tulipofika katika kuzimu hiyo tulikuta kuwa kuna joka kubwa sana. Lakini lile joka yani pale kuna kile, yani kama vile kuna kitu kilikuwa limeatamia. Basi baada hapo Mfalme Zumaridi akawa ameamrisha makerubi wapige mahali pale. Walipopiga sana mahali pale, watumishi wa Mungu, nilichokishuhudia alitokea ni mwanamume. Lakini huyo mwanamume alikuwa ni mzee sana, alikuwa amevaa mavazi haya ya Kimasai na amefunga shuka hizi za Kimasai. Alikuwa ni mzee sana, yani ni yule mzee wale wazee wa mwisho kabisa, wale aliyezeeka sana. Basi Mfalme Zumaridi akasema kwamba shetani alijifinyanga katika hili kabila la Kimasai. Yaani wanadamu wote duniani kote wanapokuja kutembelea katika masuala ya utalii lazima waende katika kabila la Kimasai. Na maana wanapoenda pale kutafuta au kuangalia wanavyoishi Masai, na maana moja kwa moja wanakuwa wanatukuza, yaani wanamtukuza shetani kupitia kabila la Kimasai, na maana wanatukuza mizimu. Maana ni ile yenyewe ni moja ya kitovu cha mizimu ambayo shetani alikuwa ameifungia. Akasema, tazama hata mashuka mnayojifunika wanadamu huko duniani, mnakuwa mnajifunika mashuka ya Kimasai, mnaona kwamba mmejifunika kama mashuka tu, lakini ni moja ya sehemu ambayo mnamtukuza shetani kwa namna moja au nyingine, na wanadamu wazidi kushuka kuzimu. Akaambia twende sasa nikakuonyesha haya mashuka yanavyotengenezwa. Watumishi wa Mungu, nikawa tumeenda kule kule kuzimu na Mfalme Zumaridi. Nilichokishuhudia watumishi wa Mungu, haya mashuka, tukaingia katika chumba tulikuta yani ni ngozi nyingi sana za wanadamu zikiwa mahali pale pamoja zimechanganywa na ngozi za chui na wanyama, yani hao wanyama wa porini, wanyama wakali wakali wote ngozi zilikuwa zimechanganywa pamoja na ngozi za wanadamu. Basi tulipoingia katika chumba kile tukakuta yani kama kuna mashine yani kwa kama inafyatua zile ngozi, lakini kwa ifyatua zile ngozi, zile ngozi zinatoka katika ile mashine zinaingia tena zinadumbukia kwenye damu. Mfalme Zumaridi akamwambia ndivyo ilivyo, yani huko duniani wanaona kwa wanadamu mnajifunika mashuka, mnaona mmevaa mashuka, lakini haya sio mashuka, ina maana ni moja kwa moja ni kafara ya shetani, yani anakamata fahamu zake na kuwashusha kuzimu kupitia haya mashuka. Basi watumishi wa Mungu, baada ya mfalme anasema na si hivyo tu, unakuta hata watu mbalimbali wanatoka nchi mbalimbali wanakuja huku, wanapenda mashuka, wanapenda asili ya Kimasai wanavyoishi. Ina maana Masai wote huku duniani unaona hao wote ni fake. Yaani wote hao ni fake, hizo ni agent za shetani kukamata roho za wanadamu na kuzishusha kuzimu. Lakini yani Wamasai kama kabila la Masai original wako kuzimu. Basi mfalme Zumaridi akamwambia twende kwa watumishi wa Mungu, nilikuta yani Wamasai wote, yani Masai hii kabila ya Kimasai wote wako kuzimu. Yaani watumishi wa Mungu walikuwa wamefungwa katika sehemu ambayo yani walikuwa ni wengi sana. Yaani si kama tunaowaona hao. Walikuwa ni wazuri, yani ni wazuri tu, yani ukiwatazama ni wazuri, si wanavyovaa hivi, si wanavyotambikia hivi, yani wao kutambikia kuvaa uchi uchi. Yaani walikuwa ni watu yani ni wazuri, akasema hawa ndio Wamasai, yani kabila ya Kimasai original. Lakini wanaona wote huko duniani ni fake, yani ni kopi ya shetani kaweka kwa ajili ya kukamata wanadamu. Na maana ile agano tunatakiwa tulipige sana. Basi watumishi wa Mungu tukaanza, Mfalme Zumaridi kama ameamrisha makerubi wake, tukaanza kuteketeza ile agano. Basi yani ilikuwa ni vita, tukaanza kupiga, tukaanza kupiga, tukaanza kupiga. Baada hapo Mfalme Zumaridi akasema twende nikakuonyeshe, tukawa tumeacha vita ikiendelea mahali pale. Akasema twende nikakuonyeshe kitu kingine ambacho shetani amekikamata. Basi tukawa tunatoka, tukawa tumeenda tena sehemu nyingine, tukakuta kwa kuna joka moja kubwa sana, kwenye ilikuwa ni joka moja kubwa sana, yani shetani kwa umbo la joka. Basi Mfalme Zumaridi sasa, yani hata hapa shetani kakamata majira yangu, yani majira ya duniani mnayoyaona bado shetani kakamata. Na hapa ninatakiwa tupige sana ili agano, ili aachie kabisa. Nataka kila kitu duniani kiwe original, sitaki fake yote duniani. Ninapotawala mimi Mungu, wakati wangu wa kutawala umefika, kila kitu duniani kiwe original. Basi watumishi wa Mungu, yani penye pale tukaanza kupiga, yani nikaona wana Mungu wote tukiwa pale pamoja na makerubi pamoja na Mfalme Zumaridi. Basi vita iliendelea sana mahali pale tukipiga, lakini wakati tunapiga ni shetani akawa yani anajibadilisha kwa mambo mbalimbali, tunapiga anajibadilisha kwa mambo mbalimbali, lakini mpaka aliteketea kabisa, shetani akawa ameachia. Yani tukaona watumishi wa Mungu, yani ilikuwa ni mvua, yani ilikuwa ni mazingira mazuri, yani majira ilikuwa ni mazuri kabisa. Kwa hiyo nasema haya ndio majira yangu mimi, haya ndio majira yangu mimi yanayotakiwa kuwepo duniani. Basi baada ya hapo siweza kufanikiwa kitu kingine kuona. Nami namshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema na rehema zake kwa kunisemesha haya, maana si kwa fahamu zangu wala kwa akili zangu, bali kwa neema ya Mfalme Zumaridi.
Na ijulikane, ijulikane, ewe Mungu umerudi tena.
Siku ya Jumatano tarehe 29 mwezi wa 5 2019, awamu ya kwanza ya maombi kwa ajili ya kuitakasa dunia. Nami narudisha shukrani mbele za Mfalme Zumaridi kwa kuniwezesha tena kuyaona haya katikati ya maombi ya kuitakasa dunia ndani ya wiki ya tatu ya maombi.
Mwanzo kabisa tulivyoanza kuabudu na kujitakasa, sikuweza kuona kitu chochote kile, ila mara baada ya kuwa tumeanza kuvunja nguvu za giza, ghafla mbele yangu niliona mwanga mweupe sana ulioangaza ndani ya madhabahu yote. Kisha baada ya hapo niliona madhabahu nzima imetapakaa mitambo mingi sana, na mitambo hiyo ilikuwa ni mipya na ilikuwa iking'aa sana, na niliona ikiwa inazunguka kwa kasi sana. Wakati huo niliyaona hayo, ghafla nilisikia sauti ya Mfalme Zumaridi ikisema, hiyo ni mitambo yangu mipya, nimeiteremsha katikati ya madhabahu, kwani wiki hii ni wiki kubwa sana ya maombi, na mimi Mungu nahitaji nitende makubwa ndani ya wiki hii ya maombi. Hiyo kaeni rohoni sana, kwani mimi Mungu nahitaji kutenda makubwa katikati ya maombi haya. Baada ya Mfalme Zumaridi kumaliza kunieleza hayo kwa njia ya sauti, sauti hiyo ilikata masikioni mwangu, kisha nikawa nimeendelea na maombi na kuzidi kuvunja nguvu zote za giza. Ghafla tena sauti ya Mfalme Zumaridi ilijirudia masikioni mwangu ikisema, nataka nikuoneshe zile silaha nilizowavika siku ya Jumapili. Hapo hapo katika ulimwengu wa roho niliona wana maombi wote tumebadilika na kuwa wakubwa sana. Kisha nikaona tumetanuka sana, tulikuwa tumevikwa mitambo mikubwa sana ya ajabu, mfano haya magari aina ya katapila, na ile mitambo ilikuwa ni mikubwa sana ajabu, na ilikuwa ikiunguruma sana. Hapo hapo tena nilisikia sauti ya Mfalme Zumaridi ikisema, hiyo ndiyo silaha yangu mimi Mungu niliyowavika siku ya Jumapili. Nahitaji mkaangamize na mkateketeze maagano yote yaliyoifunga dunia. Wakati akiendelea kunieleza hayo, ghafla niliona wana maombi wote tumetokezea katikati ya dunia tukiwa ndani ya ile ile mitambo tuliyovikwa na Mfalme Zumaridi. Baada ya hapo nilianza kuona tunapambana na wachawi wengi sana wa dunia nzima pamoja na waganga, kisha tukawa tunateketeza maagano yote ya kishetani yaliyoifunga dunia. Tumeendelea kuvunja hivyo kwa muda mrefu sana. Baada ya hapo tena Mfalme Zumaridi alikuja mbele yangu katika ulimwengu wa roho, kisha akawa ameniambia, nahitaji twende tukavunje maagano yote yaliyofungwa na shetani katika kumbi za starehe, kwani kumbi hizo za starehe zimeweza kufunga asilimia kubwa ya wanadamu wengi duniani kupitia walio wengi kupenda sana starehe za pombe na wanawake, na kupelekea asilimia kubwa ya vijana wengi duniani kuangamia na kuthamini sana starehe katika maisha yao kuliko kitu chochote kile duniani. Si vijana wadogo kwa wakubwa, wa kike na wa kiume, wengi wameangamia kupitia kuendekeza starehe hizi za ajabu ajabu. Aliendelea tena kwa kusema tena, unakuta mabinti wengi wanaangamia kupitia kuendekeza sana starehe, na wengine kufanya biashara za kujiuza wakiwa angali bado vijana wadogo, na sio upande wa mabinti tu, mpaka upande wa vijana nao kuanza kujifunza ushoga wakiwa bado vijana wadogo, na kujikuta hawana tena ufahamu wa kufanya maendeleo yote katika maisha yao, bali wao ufahamu wao wote huelekea kwenye mambo haya ya starehe na kuyachukulia kawaida kama sehemu ya maisha yao. Wakati huo Mfalme Zumaridi akinieleza hayo, nilianza kuona watu wengi sana wakifurahia na kusherehekea kwenye kumbi mbalimbali za starehe, na wengine kufanya mambo ya ajabu ajabu kwenye kumbi hizo za starehe. Nilianza kutembezwa kwenye kumbi mbalimbali za starehe mpaka nchi za nje na kukuta mabinti wadogo pamoja na wamama wazima wakifanya biashara za kujiuza, pengine wanaume nao kuwa wanafanya ushoga wenyewe kwa wenyewe. Hapo hapo tena sauti ya Mfalme Zumaridi ilinieleza kuwa yote hayo unayoyaona yameanzia kuzimu, na haya ni maagano ya shetani aliyoyafunga ili kutaka kuifunga dunia ndani ya starehe hizo. Ndipo shetani hujipatia kafara nyingi sana kupitia kuwatumikisha wanadamu matendo maovu, ikiwemo kujiuza, kuuana wao kwa wao, na wengine kuwa wanatoa mimba ovyo ovyo. Wakati huo Mfalme Zumaridi akisema hayo, ghafla alijikuta niko kuzimu katika ulimwengu wa roho, nako kule chini nilikuta kumbi mbalimbali za starehe na watu wakifanya starehe zao kama kawaida. Kisha tena Mfalme Zumaridi alisema kuwa yote hayo unayoyaona huku kuzimu ndiyo original yake na huko duniani ni feki. Kisha baada ya hapo niliona damu nyingi sana kule kuzimu. Kisha sauti ya Mfalme Zumaridi ilianza kunieleza Kuwa hiyo damu unayoiona ni yale makafara ya shetani anayokuwa anayatoa kupitia matukio mbalimbali yanayokuwa yanatokea katika kumbi hizo za starehe, ikiwemo mauaji ya wao kwa wao na wengine kuwa wanatoa mimba ovyo ovyo. Kisha tena akasema hivyo ndivyo shetani alivyoweza kuwafunga wanadamu pasipo wao kujua. Baada ya hapo tena tuliondoka na Mfalme Zumaridi katika ulimwengu wa roho na kuanza kuzungukia hospitali yote dunia nzima. Wakati tukitembelea kila hospitali sikuwa naona wagonjwa, bali niliokuwa naiona ni misukule tu. Pengine vilikuwa ni vitu vyenye maumbo ya ajabu ajabu, ikiwemo magogo, migomba, paka na hata mbwa. Wakati huo tukiyaona haya, niliona Mfalme Zumaridi akiwa anatikisa kichwa kwa huzuni kubwa sana. Hapo hapo tena alinieleza kuwa umeyaona hayo, akasema tena kimwili huonekana ni wagonjwa, lakini kumbe wamekwisha kuchukuliwa kichawi muda mrefu na kushushwa kuzimu. Na hapo unapowaona wamegeuzwa, wameunguzwa muda mrefu sana, lakini hakuna mafanikio yoyote walioyapata. Lakini kumbe wao original hawapo, bali wameshushwa kuzimu muda mrefu sana. Hapo hapo nilijikuta nimetokezea hadi kuzimu katika ulimwengu wa roho na kukuta watu wengi sana wakiendelea na kazi mbalimbali kule kuzimu. Kisha tena Mfalme Zumaridi akasema, hawa unaowaona wanafanya kazi huku kuzimu ni wale uliowaona ni wagonjwa huko duniani wamelala kwenye vitanda, kwani kile kinachogeuzwa kule duniani sio wao, bali ni kini macho, ila wenyewe original wako huku kuzimu. Hapo hapo nilimwona Mfalme Zumaridi amebadilika na kuwa na hasira kali sana. Kisha ghafla niliona makerubi wa vita wanateremka hadi kule kuzimu pamoja na wana maombi wote, tukiwa katika ndani ya mitambo ile tuliyovikwa na Mfalme Zumaridi. Kisha tukaanza kuvuruga na kuteketeza kuzimu yote, huku Mfalme Zumaridi akikomboa nafsi za watu pamoja na kutenganisha misukule iliyokuwepo kule kuzimu. Niliendelea kuona vita hiyo muda mrefu sana hadi pale tulipomaliza maombi na kuweka faya, napo niliacha moto mkubwa sana ukiwaka kule kuzimu. Nami Ana Evaristi namshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema yake anayozidi kunikirimia kila itwapo leo, hata kunionyesha haya katikati ya maombi ya kuitakasa dunia. Sifa na utukufu zimrudie Mfalme Zumaridi milele yote. Mbarikiwe watumishi wa Mungu.
Na ijulikane, ijulikane, ewe Mungu umerudi tena.
Basi nami na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema na rehema zake, hata kuweza kunionyesha haya wakati tuko katika maombi ya kuweza kuitakasa dunia tarehe ya leo tarehe 29 mwezi wa 5 2019. Wakati naendelea kuomba, naendelea kupiga, baadaye alikuja Idi Amin mbele yangu akaniambia kwamba nataka nikuulize, mbona naona kwenye daftari lako umeandika Neema Silas Mayunga? Huyo Silas Mayunga ni yupi? Nikaa sijaelewa mwanzoni, lakini baadaye akaniambia yeye mwenyewe akaniuliza, au ni yule Silas Mayunga aliyekuwa mkuu wa majeshi kipindi kile ambacho Idi Amin nani Nyerere tunapigana naye kwa habari ya mpaka Uganda. Nikakumbuka kwamba kuna mtu anaitwa Silas Mayunga alikuwa mkuu wa majeshi. Nikaambia hapana, hilo ni jina limefanana. Basi mimi nilidhania labda ndiye baba yako. Basi hata kwa amemaliza kuniambia hivyo, akaniambia kwamba leo mimi sitaenda kwenda kukuambia maagano, ila tu naomba uweze kunifikishia ujumbe wangu huu ambao Mfalme Zumaridi aliweza kunionyesha. Basi Idi Amin alianza kwa kuniambia kwamba kuna vita kali sana ambayo inaendelea chini kwa chini kwa habari ya imani ya Mfalme Zumaridi, na vita hiyo ni ya kimwili, yani sio ya katika ulimwengu wa roho, ni ya kimwili ambayo inaendelea, na hiyo vita ni kwa habari ya kanisa liweze kufungwa, na wanatafuta sababu ili kanisa liweze kufungwa. Kwa hiyo sasa kitu kilichotengenezwa sasa hivi ina maana kuna vibaka na majambazi ambao wameshaandaliwa tayari. Akawa ameniambia kwamba yeye aliona mahali hapa hivi, yani kuna watu wamekuja wamevaa kininja wengi kabisa, akaona, lakini alishangaa cha ajabu, aliona hizi nyumba zote hizi zimekuwa flat, yani zimekuwa ardhi. Lakini wale watu wakaingia wakashangaa, wakajikuta wakaona ni tambalale, hawaoni kitu, wanaona ni ardhi kabisa. Akaambiwa kwamba na Mfalme Zumaridi, umeona? Akasema hawa wanatafuta kwa udi na uvumba kwa habari ya kuweza kupata watumishi wa Mfalme Zumaridi waue hata watano kwa ghafla, ili kusudi ionekane kwamba hii imani ina kasoro, ina tatizo, ili kusudi Iweze kusimamishwa. Shida yao kwanza isimamishwe ili na maombi yaweze kufanyaje? Yaweze kusimama. Akaniambia hata wale mnaowaona wanakuja kanisani, wale wachungaji, nyuma yao kuna grupu kubwa sana la vijana ambao wanakuwa na visu, wanakuwa na mapanga, wanakuwa na nini, wanataka tu mkawachokoze pale waanze kuchinja chinja. Yaani shida tu wanataka kwamba imwage damu, na ikishamwaga damu ina maana waombe sasa wao walalamika, wakasema hapana, hii kanisa isimamishwe kwanza, ifanyiwe uchunguzi. Kwa hiyo wao shida yao kabisa hasa ni kwamba kanisa isimamishwe kwanza kwa muda. Ina maana kanisa ikisimamishwa kwa muda, na haya maombi yatakuwa yamefanyaje? Yatakuwa yamesimamishwa. Maana wao maombi haya wanasema ndio yanazidi kuwamaliza kabisa. Yaani haya maombi ni hatari, yanazidi kuwamaliza, kwa sababu yanamaliza maagano, alafu bado wanaona kabisa kwamba wale watu wanaenda kutokea watakuwa ni wageni wa nani. Ndio maana shida yao kubwa sasa hivi walichonacho ndani ya roho ni maombi yasimame. Kwa hiyo ndio maana wanafanya hizo tekniki. Akawa ameniambia nifikishie hayo, ndio niliyoweza kuyaona. Baada ya hapo akawa ametoka mbele yangu, na mimi sikuweza kuona kitu kingine, nikawa nimeendelea kupiga mpaka niliposikia fire. Nami namshukuru Mfalme Zumaridi.
Karibishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.